Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, inakuwaje mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Leo ni usiku wa Sauti Sol in Dar, ambapo ni usiku wa burudani ya muziki hapa Next Door Arena. Na kama ambavyo leo kutakuwa na show tamu kabisa kutoka kwa wasanii kutoka Kenya, Sauti Sol, lakini pia mtu mzima Barnaba Classic, Luby pamoja na Christian Bella Obama, bila kumsahau Papii Kocha, wakiwa wana perform leo hapa kwenye show kubwa kabisa na show rafiki kabisa ambayo haihitaji mtu utoke jasho bwana. Ni show fulani hivi ya kiburudani sana ambayo inakwenda kufanyika. Ni usiku poa sana ambao watu wameanza kusogea kwa wingi hapa kwa ajili ya kuona kile ambacho kinaenda kufanyika kwenye ile stage. Tupo hapa pia kwa ajili ya kukuletea update za kile ambacho kitaendelea hapa. Cha msingi sana ni kukaa na akaunti zetu za mitandao ya kijamii hapa YouTube tukitumia kama Jicho la Uswazi, lakini pia Instagram Jicho la Uswazi. Pia tutakuwa tunakuletea update zote za kile ambacho kinaenda kuhappen pale kwenye stage. Kaa karibu na sisi. Sister Irene, uko poa?
Ah, niko poa.
Tunaona Last Minute Lodge leo mmehusika sana kwenye usiku wa Sauti Sol in Dar. Kuwepo hapa unatuambia nini kuwepo hapa kuandaa mapochopocho? Tunaona kuna vitu vitamu sana vinapatikana leo hapa.
Yeah, mi nafurahi kwamba niko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wageni wetu ambao wanakuja usiku wa leo. Yeah.
Okay, wakati tunazindua chimbo letu tulijua tu ni sehemu ambao watu watafika pale pale ofisini na kuweza kupata huduma, lakini tumeona imekuwa ni tofauti pia. Unatoka sehemu unakuja kama hivi unawahudumia watu. Tutegemee hiki kikiendelea kuwepo kwenye event nyingi ambazo zitatokea.
Sana, sana tu kwa sababu tumekuwa tunapata simu nyingi, maombi mengi kwamba watu wanapenda huduma zetu, kwa hiyo wanatamani kwenye event tofauti tuwe tunakuwepo. Kwa hiyo tukaona ni vyema kufanya hivyo na tunashukuru watu wanaipokea vizuri.
Okay, sio time ndefu sana tokea tulipozindua chimbo letu na ukaanza rasmi hii biashara. Kwa time hii fupi, unaionaje biashara hii ambayo umewekeza?
Yaani ninachomshukuru Mungu ni kwamba hawajaniangusha. Wameipokea vizuri na wateja wangu ni watu ambao ni wavumilivu sana. Hata pale tunapokuwa tunawakwaza waga wanatuvumilia. Kwa hiyo namshukuru Mungu
Okay, tutegemee pia kuona event yote Irene akiandaa special kwa ajili ya watu sasa kuona uhalisia kabisa wa kile ambacho kinafanywa na Last Minute.
sana. Nadhani soon
Lini sasa?
mwezi wa 10 ya kwenye tarehe 26 hivi tutafanya kitu kimoja amazing sana.
Mwezi wa 10. Okay, mwezi wa 10 tunasubiri. Tutoke kidogo kwenye biashara, tuli kwenye masuala mengine. Wiki kama mbili zilizopita niliona uliposti posti yako Instagram picha ya Eldorado I think anaitwa, lakini 1 hour 2 hour hivi ukaifuta ile posti. Uliweka emoji ya love. Tumeshindwa kuelewa ile posti na ni kwa nini uliifuta.
Ni msanii mpya, kwa hiyo nilikuwa na show love na msupport. Yeah.
Kwa nini uliifuta ile posti ya Irene?
No, kwa sababu alikuwa anaizindua nyimbo yake hiyo siku na siku ilikuwa ishapita, kwa hiyo sikuona umaana wa kuwepo katika page yangu.
Okay, story pia ambazo zinazungumzwa siku sasa hivi ni kuhusu LAVALAVA. Irene na LAVALAVA, kuhusu kile ambacho kinaongelewa, kuna ukweli?
No, hamna ukweli.
Hakuna ukweli wowote. Pia katika story ambayo nimesikia kwenye story ya Eldorado pamoja na LAVALAVA ni kwamba Irene umekuwa ukipata shavu kwenye issue za kuwa brand wasanii, kwa maana umekuwa ukilipwa ili kuwatengenezea attention wasanii kwa jamii ili waweze kuwa na majina. Ni kweli hiki pia?
Na hamna kitu kama hicho. Sio kweli. Niki show love kwa msanii yote kwamba namsupport na inatoka kwenye moyo wangu na sio kulipwa.
Inasemekana pia hata wale ambao ulituonyesha ukiwa na mahusiano nao ya kimapenzi sio kweli, ilikuwa tu ni tension kutengeneza brand kwao kwenye jamii.
No. Hapana.
Uhusiano wa Irene kwa kipindi kile na Dogo Janja ulikuwa ni wa kweli au pia alimtengenezea tension?
Hem, tuzungumzie usiku wa leo kwanza wa Sauti Sol na kina Bella.
Okay, tunaona watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupata huduma wanapata mapochopocho kama kawaida. Sauti Sol sasa wenyewe unahakikisha leo unawakamata na pia wanapeleka kinywani vitu ambavyo vinatokea last minute.
Lazima, mbona walikuwepo yani toka, kwa hiyo muda mazoezi na nini fresh tu.
Kule Kenya tutapelekewa pia kuhusu mapochopocho,
Si unajua Tanzania ndo kila kitu.
au sio?
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.